Mpe salamu, mwambie nampenda yeye. Pili mwambie afahamu mapenzi kanifunza yeye. Kwanza mpe salamu, mwambie nampenda yeye. Pili mwambie afahamu mapenzi kanifunza yeye. Tatu penzi.
Baadaye twende uwanjani, nasikia leo kuna ligi. Timu ipi na ipi tena? Bwana Nyuki na Yanga Aibu.
Maya, Maya, Maya,
Maya na nini Maya?
Maya yupo ama hayupo?
Hayupo, amekwenda shambani. Kwani Maya ana nini?
Naye mtaka mimi ni Maya, sio wewe.
Umenikuta mimi maana hata Maya hayupo, Maya amekwenda shambani. Unaweza kunielezea mimi ujumbe wote ule ambao unataka kumwachia?
Nakuuliza, lakini umekuwa king'ang'anizi kweli. Sasa sikiza, Maya akija mwambie achane na Lameck, la sivyo atanikuta.
Mimi kuna mshikaji namtafuta, sijui kama mjua. Umjui Ibra?
Simjui.
Wewe si ni mkazi wa hapa?
Hapana, mimi nafanya kuja hapa kijijini.
Nasema mfahamu kabisa. Alafu mimi basi.
Oh, kumbe wewe ndiye yule ambaye alikuwa anatajiwa na Lami. Basi hupendwi, achika. Sura yenyewe ni hiyo kama sole ya kiatu, lakini uko mbiringiri tu hapo na hapa hapa na hapa hapa na hapa ili upendwe wewe. Haya basi, mume hakutaki, achika.
Na wewe mtoto anza kunitibua, usinipande kichwani.
Na bado nitakupanda paka na masikioni,
Na wewe dawa yako ipo jikoni ya chemka.
na bado.
Kwani kuendelea nini?
Ah, ni story ndefu tu kakangu, si lazima ujue.
Ah, basi sawa. Wewe ngoja tuende hivi tukaangalie mpira.
Ah, twende.
Ah, kuna timu kule inataka.
Kunywa chai ndio.
Karibu naye shangazi.
Mimi hata najihisi mjamzito kabisa kwa kula. Natoka hapa sasa hivi.
Hivi tayari basi vile vitakushibisha jamani, si tule.
Hivi. Mimi sili viazi vinne mwanangu. Ulichokuja kikuta ndo riziki yako. Naamini kabisa roho yako imefurahia kuonana na shangazi yako. Hata mimi mwenyewe najihisi furaha sana.
Mimi pia.
Pia namkumbuka kakaangu, kuna zama zingine huko nyuma tulikuwa tuna michezo kwa tukicheza. Hata nakumbuka wakati hajamuoa mamako.
Na mbona hauji tena kumtembelea babangu?
Nitakuja mtembeleaje, acha vituko vyake bwana. Vya kupiga makelele kelele yake ile.
Huyo hajaacha. Jamani.
Mimi huyo mwanzo na ile mipini yake ya jembe ile akaanza kuichonga. Yaani hataki hata kula sima.
Nakwambia kelele kelele.
Kelele moja mbili.
Sister, vipi? Mbona unakaa huko sawa kwenye umetoka umepitiana na nini? Mbona ni unakuja na kuangalia angalia nyuma, mbona uko wasiwasi? Shida ni nini sister?
Nimekutana na mtu na ni kama hiyo sura ni ngeni hapa kijijini.
Umekutana na mtu ni kama sio ni ngeni hapa kijijini.
Yaani hiyo sura ni kama ni ngeni hapa kijijini na amekuwa amenishikia panga.
Je, sasa dada, hao watu, huyo mtu mwenye unajaribu kunielezea ni mtu wa aina gani? Mbona ni kama yani hapa kijijini kunaanza kuwa na uhalifu wenye yani sielewi.
Hao watu wamekuwa wameshika panga na wakanisukuma na vitu.
Ah, sister, nimekuelewa. Acha nikajaribu kuwalati watu nyumbani, alafu hili swala litajaribu kushughulikiwa kwa sababu si jambo dogo. Huenda ikawa litafanya kitu kiwe kibaya hapa kijijini ambao kwamba itakuwa fresh.
Wewe bado wewe sawa.
Lazimisha, waweza kusuguliza kulazimisha kusema ma shangazi anilazimisha kula labda nitilia sumu. Hakuna. Asante. Nimefurahi kwa kweli kuja kunitembelea.
Mimi pia nimefurahi kukuona.
Ah, ni vizuri.
Maji ya kunywa.
Ah, maji ya kunywa si wajua fereji hapo nje. Mkwe wako aliniwekea. Acha niondoe hivi vyombo vyangu.
Haya. Shukran shangazi.
Ah, karibu sana sana jisikie.
Chai yako ntamu kweli, umeweka nini? Mashallah.
Hawaji zote mimi ninazo mwe nyumbani.
Kweli.
Eh? Ah, niambie mwanangu ujio wako. Manake si kawaida.
Usijali shangazi, nimekuja nikujuze ninayoyapitia.
Salama mzee.
Mimi nashukuru, sijui nawe
Salama kabisa pia.
kijana. Wewe si mara kwanza kukuona.
Ndiyo mzee.
Juzi nilikuona na wenzako, leo nakuona peke yako.
Ndiyo. Ah.
Alafu hapa kijijini pameanza kutoka matukio mengi sana. Sababu mguu unauona huu mguu unauona, nakwenda mtafuta ndugu yangu amepotea.
Mm. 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 Mm.
Natoka naone nyinyi matukio yanazidi kuongezeka.
Mm.
Hivi tunaambiwa Ibra pia naye amepotea, ni kijana hapa hapa kijijini kwetu.
Mm. Ibra huyo basi ni besti yangu, rafiki yangu mzee huyo, tumepanga mambo mengi sana. Hata hivyo wenye waniona mimi nilikuwa na harakati pia kumtafuta yeye, nilikuwa na wenzangu hapo, kuna mzee mwingine hapo ametupia kazi ya shamba hapo, lakini hata hivyo ilikuwa pia namtafuta, ndio maana na juzi tulionana, tulikuwa na wenzangu, leo hawako, wako busy busy kidogo hapo, lakini pia huyo Ibra unamzungumzia, mimi ni rafiki yangu sana wa kitu cha kwanza kabisa.
Hivi ina maana wamjua Ibra?
Namjua kabisa, ni rafiki yangu, tumekuwa sote sana huyo, namjua kabisa mzee. Hata kama wewe pengine unamjua pale alipo, basi ungetufahamisha kabisa.
Ibra kwa kweli mimi siwezi jua kule aliko, maana hata wana kijiji sasa hii story Ibra hajulikani ni nani. Lakini tukio lenye mlikimbiza, mimi nahisi kuna kijana alikuwa anakuja mtolea posa binti yangu,
Mm, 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 mm,
lakini posa ile ilishindikana.
mm,
Na lakini Ibra vile vile pia akatoka pale akiwa ameshtuliwa na kauli ya yule kijana alitoka kwa mjini anaitwa Gumo.
mm, mm, mm.
Yaani basi migumu migumu shangazi, sina hata amani nyumbani. Babangu na ba mdogo wako huyo huyo, yanilazimisha mimi niolewe, na mimi mwenyewe siko tayari niolewe
Babako huyo huyo. Uolewe. Uolewe. Na kuolewa, uolewa na nani?
na kijana. Kijana huyo anaitwa Gumo kutoka mjini.
Gumo.
Gumo, siko tayari kabisa na yeye kijana, lakini wao yaani wako na lazima, wanasema nitake nisitake, lazima niolewe.
Na sasa utake usitake lazima uolewe. Kwani kuna kitu chochote ulichukua kwa huyo kijana?
Ndiyo
Kitu gani?
walichukua posa wakaila, mi bila kujua,
Ulikuwa hujui kama uliletwa posa.
bila kujua.
Kijana alipokuja,
Alipokuja wananiambia kuwa mimi niandamane na yeye, ni bwanangu.
nitashughulikia hili jambo pindi utakapokwenda mwite huyo bako mdogo. Bako mdogo si wasema ndo ankushikia fimbo?
Huyo huyo ndo amenishikia fimbo, kwa sababu wananiambia kuwa mimi niandamane na yeye, ni bwanangu.
Huo ni mtihani mgumu.
Tena sana.
Tena wamekutia shule ambayo kwamba sawa sawa na mwanafunzi ambaye kwamba yuko yani darasa la 5 mtihani wa form 4.
Ndiyo,
Lakini kisicho na macho hakitashindana na chenye macho, kwa sababu ninavyojua mimi katika kuolewa hakuna kulazimishana.
ndiyo,
Katika kuolewa ni kuridhiana baina ya msichana na mvulana,
kweli fulani.
kwa sababu ndoa inaishiwa mke na mume, lakini sio babako atakayeishi katika hiyo ndoa, ni wewe.
Ndiyo. Hivi shangazi, ina maana utaniunga mkono kweli?
Mimi ndo shangazi yako, na sidhani kama huyo kakaangu ana dadake mwingine isipokuwa mimi.
Ni wewe
Kwa hiyo hayo mambo hayo mzee, mimi ni mageni kwangu, hayo mambo ya posa mimi sijui, lakini kusema kweli yule kijana mimi ni besti yangu, ndio maana namtafuta kwa sababu nimekuja mtaa wao, namtafuta kwa sababu
Kweli kabisa. Basi mimi kijana, kwa kuwa umejitambulisha, karibu sana. Mimi naitwa Hassan.
Mimi naitwa Pori.
Pori.
Usishtuke sana mzee, kwa sababu ni majina yetu ya utani utani tunayo yenye tulipewa na wazazi, lakini
Pori. Jina lako linanishtua.
usishtuke mzee, mimi ni Amani mzee sana, Amani, Amani, Amani.
Eh? Amani. Amani. Sawa basi kijana, mimi nikushukuru sababu kama umejitambulisha, basi sasa mimi nimetoa wasiwasi. Sina wasiwasi.
Atoa wasiwasi mzee.
Sina wasiwasi kabisa. Sasa hata nikikuona ukija kwangu, mimi basi kama ni kuku niko naye na kuchinjia.
Sawa, mimi nakaa maeneo ya bondeni hapo hapo mbele hapo. Ukipatana naye pengine unaweza kumtambulisha, kuna rafiki yako yaitwa Pori, maanake yanatambua sana kwa jina hilo.
Wewe karibu sana, utajisikia uko nyumbani hapa.
Sawa sawa mzee.
Tujalie ndugu yangu.
Inshallah, inshallah mzee.
Tujalie. Bye.
Usiwe na shida mzee.
Mwenyezi Mungu nadhani yuko mbele yangu. Na Mwenyezi Mungu atatuwezesha, na hichi kiatu walichokuvisha watakuvua wao wenyewe. Kama ni posa wamekula wataregesha.
watali.
Kwanza mpe salamu, mwambie nampenda yeye. Pili mwambie afahamu mapenzi kanifunza yeye. Kwanza mpe salamu, mwambie nampenda yeye. Pili mwambie afahamu mapenzi kanifunza yeye. Tatu penzi kidonda changu, sina changu nalia mwenyewe, ila mimi sikufahamu kosa gani miaduni kimbie, sinione nalia moyoni naumia.